Kaniki anakimbizwa na anafukiwa aweze kuzikwa mzima mzima kama kilichomkuta Mgaya. Aliweza kuvutwa na kupelekwa huko mbali sana. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba kwa nini wanamfanyia hivi? Ni kwa sababu ameshindwa kutimiza masharti. Masharti hayo ni yapi ambayo aliyoweza kupewa? Huenda ukawa huja notice au ni muda mrefu sana ukawa haujafahamu kwamba ni masharti gani aliyopewa. Kwanza kabisa aliweza kupewa nyoka mkubwa sana aweze kulala naye. Baada ya au, alipewa siku kwamba Jumanne, Alhamisi, Ijumaa aweze kuwa analala naye na kushiriki tendo la ndoa, yani aweze kufanya mapenzi na nyoka kwenye ule mjengo ambao anaishi. Sasa hao ndio masharti makubwa ambayo aliyopewa. Sasa je, unataka kufahamu ni kipi ambacho kitakachotokea? Nikualike, hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo utapata update nyingi sana na taarifa za kutosha. Kitu cha msingi, kama ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia hapa, basi hakikisha kitu kimoja tu, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuwa pamoja zaidi. Sasa kabla ya yote ni kwamba hii ni Bongo Movie Network na movie hii huwa inarushwa kupitia chaneli ya Vevo, Clam Vevo. Kwa hivyo hapa sisi huwa ni lengo letu ni moja tu, sisi lugha yetu ni moja tu, na lugha hiyo ni uchambuzi. Uchambuzi kwa kina ndio lugha yetu ambayo huwa tunazungumza. Kwa hivyo ukiwa hapa basi moja kwa moja tuni uchambuzi hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa kabla ya yote nitoe lazi sana na samani nyingi sana kwa muda mrefu sana movie hii kutorejea, na sababu nyingi sana. Kuna baadhi ya sababu ambazo nimezielezea kwenye video hapa hapa, nimekuwa nikizielezea na kuwapa updates juu ya kile kinachoendelea, lakini kubwa zaidi updates nimezizungumza na sababu kubwa za movie kucheleweshwa zipo hapo. Lakini baada ya hapa ni kila kitu kipo sawa, manake kila baada ya siku tatu, kila baada ya siku ngapi movie hii itakuwa inarushwa. Au labda kwa kuwa tumechelewesha sana, labda uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwamba surprise unaohitaji ni ipi. Lakini ukweli ni kwamba movie hizi zinatumia gharama nyingi sana, hasa kwenye kutafuta location, kwenye kuhakikisha kutafuta, lakini pia wasanii wanaotumika pia, kumbuka kwenye kambi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo vinachukua muda sana. Kwa mfano kama hii episode, maandalizi ya kwenye sherehe pale yamekula muda sana na nini, lakini pia ndio hivyo kama unavyoona, lakini mambo ni mazuri sana. Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza. Hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi huo kwa kina, lakini tukiwa na advantage moja tu, mimi hapa nikikufahamisha matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Tukio kubwa ambalo lilikuwepo katika hii sini ilikuwa ni ndoa ya Matula pamoja na Chi. Sasa moja ya kitu ambacho kimetushangaza na kimemuumiza sana, kimetuumiza sana ni machozi ya Kiulizo ambaye alikuwa anaumia sana juu ya swala ambalo lilikuwa likiendelea. Hasa ukijaribu kuangalia ni kwamba tumeweza kuona namna gani ambavyo amejikuta akiumizwa sana na tukio zima la ndoa, na wakati anapofika pale ni kwamba amefika ni wakati ambao walipokuwa akimchukua akimbeba rasmi kwenda kuolewa. Sasa kuna vitu vya kunoti hapo. Kwanza tuweze kuongea hapa na Chi pamoja na Matula, lakini pia moja kwa moja na Kiulizo. Kiulizo ndo hivyo basi tena, lakini sasa hapa kuna somo la kujifunza hasa kwa wadada, inabidi tamaa msiziweke. Ndo yale yale, Chi kafika kalala na Matula, anamwambia kwamba leo anataka ampe mwili, yani aufanye kama mwili wake, yani afanye kila kitu anachokitaka, lakini mwamba ndo kwanza anasema apewe wiki 2 za mapumziko. Hivi ni kweli? Ni noma sana. Je, kama wewe ni mdada unaitazama video hii, unaweza kukaa wiki 2 haujafanya mapenzi? Au wiki 2 umeolewa halafu kisha unaambiwa wiki 2 zikate? Unaweza? Dondosha maoni yako hapo chini, tuambie ukweli kama ni wewe. Sasa hii yote ni kwa sababu kubwa ambayo mwamba masharti aliyonayo pia kutokufanya mapenzi, lakini zitakapofika hizo wiki 2 ataomba tena wiki zingine, kitu ambacho kitamfanya Chi aone kabisa ndoa haina furaha kabisa. Je, unamshauri kama akiwa hivi afanyeje? Achepuke au afanyeje ili kusudi achepuke au ni wengine wa enjoy alafu yeye enjoy umemi pesa na nini na maisha yaendelee? Kama ni wewe unadondosha maoni gani? Lakini pia vipi kwa upande wa Kiulizo ambaye anateseka sana na mapenzi, lakini mwisho wa siku hivyo. Lakini naamini kwamba Chi kama angekubali kubaki hapo, bila shaka angeweza kuenjoy tu na mambo yangekuwa mazuri sana. Sasa ndugu zake wamekuja, mama yake pamoja na yule mama aliyeshiriki katika mambo ya mchakato wa ndoa. Kwa hivyo wakati wamefika pale wanapiga story pale na wanafurahia sana, lakini sasa hapa ndio pale ambapo kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Hapa ndipo penyewe sasa. Sasa huu ni wakati wa Chi ambapo yeye Anakunywa, anakula vitani, yani yupo vitani lakini anakula wali nyama, yani humo ndani ni noma, lakini mwisho wa siku anajikuta akipambana na vitu vingi sana ambavyo kiukweli na kuhalisia inakuwa ni shida shida kinoma noma. Ama hakika hili ni balaa zito ambalo tutazidi kulicheki na kuweza kuona mambo mengi sana, lakini pia tukijifunza vitu vingi sana. Ama hakika humu utajifunza vitu vingi sana. Tukio lingine tukiachana hilo, kama nilivyokujuza nimeongea vitu vingi sana hapo. Tumeona mama yake na mchungaji amekuja kuchukua namba, na amekuja kuchukua namba kwa mama yake na Clamvevo na amemwambia asimwambie. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mipango inayoendelea, na sasa nataka aweze kuhakikisha anatumia hivyo. Unajua shetani siku zote ana njia nyingi sana, na ameamua kumtumia mama mchungaji aweze kuhakikisha mchungaji anajiunga kwenye chama. Lakini kumbuka lengo la Clamvevo, kama huyu mama yake angejua lengo lake au kama mama mchungaji angejua lengo la Clamvevo, basi bila shaka asingeshiriki kuweza kuhakikisha anachukua namba. Kwa hivyo hilo ni moja kati ya swala zito sana ambalo hawalifahamu, na mchungaji ni kwamba yeye anajua yote na ukweli anaujua kwamba hapo ni noma. Sasa wameongea hapo na Clamvevo, Clamvevo amefurahi sana na ameona hapa hapa. Sasa Clamvevo atafanyeje? Ataendelea kumhamasisha na kumpatia pesa nini ili kusudi aweze kuhakikisha swala hilo linakuwa vizuri sana. Lakini mwisho tukimalizia ni kwamba tumeona Kaniki anakimbia kinomanoma kwa sababu ndo kwanza kavunja masharti. Sasa je, atazikwa? Hapana, ataonewa huruma alafu kisha ataanza sasa rasmi kuwa anafanya mapenzi na nyoka. Je, unatamani uweze kuona ni jinsi gani hawa watu wanavyofanyaga mapenzi na nyoka? Unatamani uweze kuona? Dondosha maoni yako. Comment zikiwa nyingi, basi katika sini zinazofuata itashutiwa uweze kuona. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini kama nilivyokujuza hapo huwa tunazungumzia uchambuzi, tunaangazia mambo ya uchambuzi. Kwa hivyo huu ni uchambuzi, lakini pia movie kamili inapatikana kule kwenye chaneli ya Clamvevo. Kwa hivyo kupitia hapa basi huwa tunazungumza vitu vingi sana, lakini pia nikikuomba wewe uweze kudondosha maoni yako hapo chini, hasa tukituangazia kwa upande wako unaonaje kuhusiana na masuala haya. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kaniki ameamua aende yeye mwenyewe kwa sababu hana la kufanya. Kitu ambacho ameenda hapo kufuata ni masharti ambapo ameweza kuambiwa na Matola kwamba mawili tu, kwamba aweze kufa yeye au afuatilie hayo masharti aweze kuyafanyia kazi.
Kwa hivyo hapo kitu alichoenda kuchukua kwa mkuu wa chama ni kwenda kuchukua masharti. Je, sasa swali kubwa ambalo huenda ukawa na hamu kuweza kulijua kwamba je, ni masharti gani hayo na ni siri gani ambazo aidha aliwahi kuambiwa kwamba hizo siri ukishazijua basi tayari umeshakwisha kujiunga. Kwa hivyo hapo ameweza kufuata masharti, kuweza kusikiliza masharti, kuweza kujua ni kipi kitakachojiri. Basi nikualike moja kwa moja, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, aidha ukawa una maswali mengi sana, au ukawa kuna kitu ambacho hukipendi, au kuna kitu ambacho aidha kwa upande wako unakiona hakipo sawa, basi sehemu pekee pa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini ni sehemu ya comment. Kama kweli unaipenda na kuikubali movie hii, basi unaweza ukaikosoa au kuirekebisha, kwamba hasa kwa upande aidha wa kuposti kwamba je, siku ambazo inapostiwa inacheleweshwa na nini. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu maoni yako yatachukuliwa moja kwa moja. Alafu kingine pia, aidha kama kutakuwa kuna sababu za msingi ambazo aidha unafahamu au unahitaji kuweza kujua, aidha kwa mfano kwa nini inachelewesha au kipi au kingine zaidi, unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni support kubwa, hasa ikiwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia vizuri kabisa na ukiipenda. Basi nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunakutana kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Hapa tunatazama uchambuzi. Hapa ni sehemu ambapo huwa tunatazama uchambuzi. Karibisha moja kwa moja, karibu. Sasa tumeweza kuona namna gani ambavyo Kaniki alivyoweza kukimbia huko kwa mkuu wa chama kuweza kufuatilia. Kilichompeleka hapo ni kuweza kufuata yale maelekezo ambayo aliambiwa na Matola kwamba aende akachukue masharti. Sasa je, hayo ni masharti gani? Takwambia. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, tulia hivyo hivyo, nisikilize kwa makini huku ukiwa umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona kwamba Kamvevo alikuwa akiota ndoto, japo baada ya pale alikwenda kumsimulia rafiki yake, akaweza kuambiwa kwamba ile ndoto ni kama kumeanza kukucha, aidha jambo jipya au jambo jema aidha linakwenda kutokea, kitu ambacho aidha kwa namna moja mwingine, kama unavyojua yule mwamba ni mzee wa kucheka sana, anapenda kucheka kinoma noma. Na kicheko chake mimi kwa upande wangu huwa naona ni cha kipekee sana pale anapoanza na kusema ash, waga noma sana. Sasa katika issue hiyo ambayo ameweza kupewa maelekezo kwamba avumilie, lakini upande wa pili pia kwa pasta inaonyesha bado kabisa hataki kabisa kuweza kujiingiza, na basi nzuri kaweza kuambiwa maneno ya Mungu ambayo kidogo amempa nguvu, hasa akiweza kuambiwa kwamba mke wake kidogo aidha anaweza kawa ana changamoto na nini na nini, haya mambo ya majaribu. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Sasa je, itakuwaje mwisho wa siku? Kumbuka lengo zima ni kuweza kuonyesha namna gani ambavyo watumishi wa Mungu wanavyokuwa na misimamo, lakini pesa bado inakuwa inasimama, lakini pesa inakuwa ni changamoto sana. Pesa inawafanya watu waishi maisha ambayo sio ya kwao. Na hii ni kitu ambacho aidha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukitazama tamthilia hii, kama hujifunzi kitu basi huenda ukawa hujui kabisa. Ukweli ni kwamba kinachoigizwa humu ndani ndio uhalisia. Kwa mfano unakuta kuna watu ni mabosi, lakini kiukweli na uhalisia hawapati muda kabisa wa kuweza kusherehekea pesa zao, kwa sababu aidha kwa namna moja au nyingine pesa zao aidha wamekuwa wakizipata kwa njia ambao ni ya mateso sana. Aidha wale watu ambao wanawapatia pesa wanaipata kwa manunguniko makubwa sana, kitu ambacho kiufupi kinawafanya hata wasiweze kuwa na amani, wasipate usingizi mzuri kama ule ambao mtu ambaye hana pesa, hana maisha mazuri anakuwa anaupata. Japo hii ni tofauti. Kuna watu wenye pesa zao lakini wanazipata kwa njia halali na wanalala vizuri, lakini kwa upande mwingine unakuta wengine wenye pesa lakini shida kidogo. Kama una ushuhuda wote unaweza kutujuza hapo kwenye comment, lakini pia kama nilivyokujuza, kama unatamani tamthilia hii iweze kuongezwa muda, lakini pia kama unatamani tamthilia hii iweze kuwa miongoni mwa tamthilia ambayo aidha itakuwa namba moja kabisa katika zile pendwa kabisa, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona? Sasa tunaendelea huku nikikufahamisha pia yale ambayo yanayokuja kutokea. Kaniki anakwenda kuchukua masharti. Matola kwa nini alimfuata nyumbani? Matola alimfuata nyumbani kwa sababu amekuwa ni kama sasa hataki, na kitu ambacho aidha kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba Kaniki bado hajamwambia mke wake kitu ambacho aidha namba moja au namba mbili. Hii inaweza ikasababisha mambo mengi kweli kweli, hasa pale ambapo watakapopata pesa halafu asimwambie kwamba ni namna gani ambavyo hizo pesa zinapatikana, kitu ambacho kinaweza kikaleta shida baadaye na kikasababisha mgongano wa kifamilia na mambo yakawa Mengi kweli kweli ambao ni ya kitofauti zaidi, kitu ambacho aidha kinachokwenda kutokea. Sasa Matola akamwambia na ndio hivyo, lakini pia kumbuka kuna mambo mengi kweli kweli. Tumeweza kuona jinsi namna gani Kiulizo amekuwa ni mtu ambaye hana amani kwa sasa. Ana stress nyingi, ana mawazo mengi sana kwa sababu ya T ambaye wameweza kuachana naye. Kumbuka walikuwa wanapendana sana, na jinsi ambavyo walivyokuwa wanapendana, hii imeweza kupelekea namna gani ambavyo kwa sasa ana mawazo sana. Lakini kama angefahamu huyo binti kama huyu mpenzi wake Matola ni mtu ambaye ni hatari zaidi, basi ni bora angeachana naye kabisa. Sema ndio vile unakuwa hujui, na hii ipo hasa kwenye maisha ambayo tunaishi kiuhalisia. Unakuta mwanadada anakutana tu na mwanaume ana pesa zake, wanaachana na mpenzi wake ambaye walikuwa wanapambana. Anamwacha kwa sababu hana pesa, lakini anaenda kule anajikuta amejikuta kwamba yule mbaba ambaye alienda naye ana ukimwi. Mwisho wa siku anajikuta anaanza kujuta, bora walau hata angebakia tu kwa ule ule mwanaume ambaye walikuwa naye. Hicho ndicho kitu ambacho kinabidi uweze kupitia hiki, uweze kujifunza kwamba tamaa siku zote huwa sio kitu kizuri. Bora uishi maisha yako ambayo hizo unaamini na kuyakubali, japokuwa kuna tamaa za nzuri, lakini kuna tamaa mbaya. Tamaa nzuri ni zile ambazo unakuwa unatamani kuweza kufanikiwa kufanya kazi ambazo aidha hasa uini uongeze ujuzi kwenye kazi zako ili kusudi uweze kupata pesa zaidi kwa malengo mazima ya kuweza kufanikiwa. Sasa hapo ndipo ambapo ni pazuri zaidi kuliko namna ambavyo hivi ilivyo. Sasa hicho nyingine pia ambayo tumeweza kuiona ni upande wa Mgaya. Mgaya bana kaandaa plani yake ambayo aidha kwa namna moja au nyingine yeye anaikubali, na hii plani kidogo itakwenda kumletea shida sana, itamsumbua sana sana kinoma, itamsumbua sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka muda ni mchache sana ambao amepewa, na ukizingatia kwamba process za kuanza kuoa kufanyeje, na issue ni kwamba anataka kuharakisha ndoa, alafu anataka pia pindi tu atakapooana siku ya kwanza kabisa basi hakikisha anampa mimba, kitu ambacho kitakwenda kufeli. Mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, kitu ambacho kitaleta wasiwasi mkubwa sana kwa huyu binti, apate wasiwasi na kujua kwamba kwa nini huyu anafanya hivi, kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Lakini kumbuka kila siku amekuwa akikumbushwa sana Mgaya kuhusiana na namna ambavyo siku zake zinavyokimbia. Tunapomalizia katika sini ya mwisho ambayo hapa sana kufahamisha kwamba Matola amekuja kukaa na masharti gani anayokuja kupewa. Masharti anayokuja kupewa ni kuweza kumuua mtoto wake. Kama hana mtoto basi ndugu zake aweze kuwaua, kitu ambacho kitamletea shida sana. Kwa hivyo process inayokuja hapa ni aanze sasa kufanya mpango aweze kupata mtoto. Lakini sasa tusisahau kwamba kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo, hasa kwa upande wa Crown Vevo ambaye na yeye pia bado hajatimiza sharti lake ambalo aliloweza kupewa, japokuwa bado yupo kwenye harakati za kuweza kupambana, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kikawa ni kigumu sana hasa kwa upande wake. Basi naomba uendelee kuenjoy, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe, usiache kudondosha maoni yako hapo chini kama unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Kaniki ameamua aende yeye mwenyewe kwa sababu hana la kufanya. Kitu ambacho ameenda hapo kufuata ni masharti ambapo ameweza kuambiwa na Matola kwamba mawili tu, kwamba aweze kufa yeye au afuatilie hayo masharti aweze kuyafanyia kazi. Kwa hivyo hapo kitu alichoenda kuchukua kwa mkuu wa chama ni kwenda kuchukua masharti. Je, sasa swali kubwa ambalo huenda ukaona hamu kuweza kulijua kwamba je, ni masharti gani hayo na ni siri gani ambazo aidha aliwahi kuambiwa kwamba hizo siri ukishazijua basi tayari umeshakwisha kujiunga. Kwa hivyo hapo ameweza kufuata masharti, kuweza kusikiliza masharti, kuweza kujua ni kipi kitakachojiri. Basi nikualike moja kwa moja, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, aidha ukawa una maswali mengi sana, au ukawa kuna kitu ambacho hukipendi, au kuna kitu ambacho aidha kwa upande wako unakiona hakipo sawa, basi sehemu pekee pa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini ni sehemu ya comment. Kama kweli unaipenda na kuikubali movie hii, basi unaweza ukaikosoa au kuirekebisha, kwamba hasa kwa upande aidha wa kuposti kwamba je, siku ambazo inapostiwa.